Rais ajiuzulu na kuvunja baraza la mawaziri. Rais wa Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev amejiuzulu na kuvunja baraza lake la mawaziri kufuatia machafuko makubwa yanayoendelea nchini humo ambayo chanzo chake kinatajwa kuwa ni kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli. Taarifa kutoka kwa ofisi ya rais ya Kazakhstan imeeleza kwamba Rais Tokayev ametangaza hali ya dharura katika mji wa kibiashara wa Almaty na mkoa wa Mangistau kuanzia Januari 5 hadi 19 mwaka huu, sambamba na marufuku ya kutoka nje usiku kuanzia saa 5 hadi saa 1 asubuhi. Idara ya habari katika ofisi ya ikulu ya nchi hiyo imeeleza kuwa rais huyo amempendekeza aliyewahi kuwa waziri mkuu Karim Massimov kuchukua wadhifa huo. Maandamano yalianza nchini humo Jumanne baada ya mamlaka kuondoa ukomo wa bei ya gesi iliyoyeyuka LPG, hatua iliyosababisha bei ya mafuta kupanda kwa kiasi kikubwa. Maandamano hayo yamesababisha polisi 100 kujeruhiwa na zaidi ya watu 200 kukamatwa na polisi, huku majengo kadhaa ya serikali yakichomwa moto kutokana na vurugu hizo. Siku ya Jumanne polisi waliwatawanya waandamanaji, lakini walirejea tena Jumatano na kuandamana huku maelfu yao wakielekea katika mji wa Almaty. Taarifa zinaeleza kwamba juhudi za vikosi vya usalama zilishindwa kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia mabomu ya machozi na mabomu ya kurusha. Maandamano hayo yameonekana kuwa tishio kubwa tangu kuanzishwa kwa utawala wa rais wa kwanza wa nchi hiyo, Nursultan Nazarbayev. Rais Tokayev ni mwanasiasa na mwanadiplomasia wa Kazakhstan. Alianza rasmi kazi ya urais Machi 20, 2019 akimrithi rais wa kwanza wa nchi hiyo Nursultan Nazarbayev ambaye amejiuzulu Machi 19, 2019 baada ya kuongoza taifa hilo kwa muda wa miaka 29. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.